Hello dears, karibuni tena katika chaneli hii pendwa Sade Dimpoz. Kama ni mgeni usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wengine ili upate kufaidika na video hii. Okay, leo tutaenda kuangalia jinsi ya kutengeneza vileja vya mafuta kwa njia rahisi kabisa na bila kifaa maalum. Kwenye bakuli la kuchanganyishia utaweka sukari 180 gram na mafuta 160 mls na mayai mawili kama unavyoona hapo. Kisha utaweka na viini vya yai, viini viwili vya mayai. Halafu utaweka na maji ya ndimu vijiko viwili vidogo vya chai. Kisha utaweka na vanila vijiko viwili vidogo vya chai. Unaweza ukaweka ladha yote ile unaopenda wewe mwenyewe. Halafu utachanganya vizuri mchanganyiko wako huo. Baada ya kuwa ushachanganyika vizuri, mchanganyiko wako utakuwa kama hivi unavyoona. Sukari imeyayuka vizuri na mayai yamechanganyika vizuri. Sasa utaweka unga gramu 250, utaweka kwa awamu mbili. Utaweka kwanza kifungu cha kwanza, yani awamu ya kwanza. Halafu utaweka na baking powder vijiko viwili vya chai. Kisha utaweka na chumvi robo vijiko viwili vya chai. Halafu utachanganya vizuri mchanganyiko wako kwa kutumia mwiko au unaweza ukatumia spatula kuchanganyishia mchanganyiko wako huo. Baada ya kuwa ushachanganyika vizuri kama unavyoona hapo, sasa utaenda kumalizia ule unga mwingine uliobakiza. Kama nilivyokuambia utaweka kwa awamu mbili. Kwa hiyo tuliweka awamu ya kwanza na hiyo ni awamu ya pili. Halafu utachanganya sasa hapo kwa mkono ili kutengeneza donge la vileja. Unga ni gramu 250. Vipimo vyote nitaweka hapo chini kwenye description box. Baada ya kuwa nimeshachanganya vizuri unga wangu na nimepata donge la vileja kama unavyoliona, litakuwa kama hivi. Unaona, litakuwa kama hivi. Sasa tutaenda kutengeneza vidonge vidogo vidogo kwa ajili ya kutengeneza cookies zetu, yaani kwa ajili ya kutengeneza vileja vyetu kama unavyoona hapo. Baada ya kuwa umeshatengeneza vidonge vidogo vidogo, utachukua kidonge kimoja utagandamiza kwa chini, halafu utachukua kibati au kifuniko cha chupa utaweka alama kama hivyo ili kuweka shape ya cookies zetu zipendeze zaidi. Unaona, utachukua kidonge kama hivyo, halafu utagandamiza kwa mkono mwingine kama vile unatengeneza nangatai. Kisha utachukua kifuniko au kibati chenye ncha utakata kama hivyo, kuweka alama za cookies zetu zipendeze zaidi. Unaweza ukatumia hata kifuniko cha chupa kama unavyoona, itakuwa kama hivi cookies zetu. Sasa nitaonyesha pia design nyingine. Utatumia uma.
Kama unavyoona utachoma choma katika cookies zako ili kutengeneza shepu nzuri ya vileja vyako. Okay, kama unavyoona vitakuwa kama hivi. Utaendelea kutengeneza mpaka unga wote utakapoisha. Sasa nimemaliza kutengeneza vileja vyangu na nimemaliza unga wote. Nitaenda kuzichoma katika moto wa 180 dakika 12 mpaka 15. Cookies zangu ziko tayari kama unavyoona, ziko tayari kabisa, zimetoka kwenye oven. Hapo nitazitoa kwenye tray ya kuchomea hiyo, nitaweka katika chombo cha kuandalia. Kama unavyoona zimeiva vizuri na ni tamu sana. Hapo tayari nimeshaweka katika chombo cha kuandalia. Unaona cookies zinapendeza, yani vileja vinapendeza sana na vinavutia na ni vitamu kama unavyoona, bila hata kutumia kifaa maalum. Okay, natumai umeenjoy na utajaribu recipe hii. Usisahau kuniachia like yako hapo na kushare na wengine. Asanteni mpaka siku nyingine.